Aya, wananchi wa Limuru hamjambo? Limuru hamjambo? Wangwana wa Limuru hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione watu wa Limuru. Hey, naona mko chonjo mbaya sana. Sasa sikizeni bwana, sawa sawa. Mimi nimekuja hapa Limuru leo na nimekuja kanisani, sawa sawa, na pale nimekuja kuomba Mwenyezi Mungu ndiye atupatie amani katika taifa letu la Kenya, na tukipanga maendeleo, maendeleo ya Kenya iweze kusonga mbele. Hamusikii? Wewe lete spika karibu. Hey. Wananchi wa hapa wanasema hawasikii. Aya, mnanisikia sasa? Mnanisikia sasa? Basi nimesema leo nilikuja hapa Limuru, kaunti ya Kiambu, sawa sawa, na nimekuja hapa kwa kanisa, lakini sikuwaona kanisani. Ati mulienda jana eh? Lakini bahati yenu tuliwaombea, si ndio? Yule mhubiri na yule ambaye alikuwa naomba kanisani alituombea sisi zote. Lakini nimeona mbali na mimi kuja kanisani, pia nilisema nitapitia hapa Limuru nione hii kazi ambayo mnafanya ya affordable housing na social housing ambayo tunatumia kubadilisha taifa letu la Kenya. Tunaelewana my friends? Mimi niliwaambia hivi ya kwamba hii Kenya haitabadilishwa na maneno matupu, haitabadilishwa na chuki, haitabadilishwa na kisirani, haitabadilishwa na ukabila. Kenya itabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo kama hii affordable housing ambayo itaajiri vijana na kubadilisha maisha ya wananchi. Mnanielewa jameni? Tunaelewana? Mimi nimekuja hapa kuangalia kwa sababu kuna majamaa wengine wanazurura, wanasema hakuna kazi inaendelea. Ndio nikakuja nione mwenyewe hii kazi inaendelea ama iendelei, my friends? Inasonga, inasonga. Mimi nawaomba nyinyi vijana mnaofanya kazi hapa, hapa tuko na vijana zaidi ya 500 wanafanya kazi kila siku, na kati ya nyinyi vijana mnaofanya kazi hapa, mimi nataka niwaambie, sio nyinyi peke yenu, tuko na vijana zaidi ya 320,000 wanaofanya kazi kama hawa vijana katika program ya affordable housing katika kila sehemu ya taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Na nimeamurisha wizara yetu ya housing kwamba in the next 2 to 3 months mimi nataka tuongeze vijana wanaofanya kazi katika program ya affordable housing waongezeke mpaka wafike vijana 640,000, ndio vijana wengi wa taifa letu la Kenya wapate ajira, wajisimamie na watusaidie kusukuma uchumi wa taifa letu la Kenya iweze kusonga mbele. Tumekubaliana bwana? Neguo kana tiguo? Tumekubaliana? Mnasema tuendelee? Sikizeni, hapa Kiambu peke yake tuko na program kama hizi ambayo tunajenga nyumba 15,000. Tumeweka pesa ya serikali Kiambu County bilioni 30 ya kujenga hizi manyumba, kwa sababu tunataka vijana wapate ajira, tunataka wafanyabiashara watuuzie simiti na chuma, wale wakware watupatie mawe na vitu zingine, na changarawe, na tuweze kusukuma uchumi wa Kenya na tupange ajira ya vijana hawa. Vijana hoye! Vijana hoye! Ati wale watu hawana maono. Mimi nataka niwaulize, mbali na hii program ya affordable housing, hapa Kiambu tunajenga soko 28 mpya, ikiwemo soko yenu ya Limuru hapa. Mimi nitakuja kuanzisha soko ya Limuru hapa, ndio wafanyibiashara wetu, kina mama wetu, kina mama mboga waweze kufanya biashara yao mahali kuna soko imejengwa vizuri, mahali kuna afya, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, na vile vile wakulima wetu waweze kupata mahali ya kupeleka mazao yao, ili tuweze kukuza kilimo, tukuze biashara na Kenya iweze kusonga mbele. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mimi nataka niwaeleze vile vile nikiwa hapa Limuru, sawa sawa, hii barabara ambayo inatoka Nairobi, sasa tunamalizia interchange pale Kangemi. Interchange ya Gitaru inaendelea. Mimi nitaweka interchange nyingine hapa Kamandura, na mwezi wa 10 mimi nakuja kuanzisha hii barabara itembee, ile ya chini tuweke dual carriageway iende Mai Mahiu, iende kule Naivasha, na hii ya juu tuweke dual carriageway ipitie hapa juu ikutane Naivasha na iende Nakuru, iende kule Mau Summit, baadaye iende mpaka Malaba. Nyinyi mnanielewa my friends? Tunaelewana? Mimi vile vile nataka niwaeleze nyinyi vijana, sasa tumeweka mpango na taratibu ya universal health coverage. Wewe kijana, kila mmoja wetu, mimi nawaomba, hatutaki tena mtu akienda hospitali alipishwe gharama ya hospitali. Tunataka kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Na ndio nimesema kila mwananchi, nawaomba kila mwananchi ujiandikishe kwa program ya Universal Health Coverage pale kwa SHA. Wangapi wenu wamejiandikisha kwa SHA? Nione kwa mkono. Ala, kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Na wewe ambaye hujajiandikisha unangojea nani? Kujiandikisha ni bure bwana. Kila mmoja wetu ajiandikishe, tunaelewana? Kwa sababu tumeweka pesa, tumeweka kwa budget yetu shilingi bilioni 21 ya kugharamia hospitali ya kila mwananchi. Wewe ukienda kwa health center, wewe uende kwa dispensary, wewe uende kwa sub county hospital, utibiwe, upatiwe dawa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu serikali ya Kenya imeweka pesa ya kutibu kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Limuru hoye! Limuru hoye! Tumekubaliana Limuru? Tumekubaliana? Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, kuna watu wachache wale hawana maono, wale wenye kisirani, wale wenye chuki, wale wenye ukabila, wanataka kutugawanya katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaulize, mutakubali Kenya hii igawanywe kwa misingi ya ukabila na wale wenye chuki? Sasa sikizeni. Sikizeni bwana. Nimesikia. Sawa sawa. Nimesikia ati wale watu ati wanasema ati watakuja kusimamisha program ya affordable housing. Mimi nataka niwaulize, Ule mtu ya katikati anasema ati atakuja kusimamisha hii mpango ya affordable housing. Mtu mwenye atakuja kusimamisha program ya affordable housing ambayo inaajiri vijana 600,000, ambayo imetupatia nafasi ya kuweka bilioni 30 hapa Kiambu. Huyo ni mtu ako na maono? Huyo ni mtu ako na mpango? Huyo ni mtu ako na akili? Huyo ni mjinga, si mjinga? Ni mpumbavu ama si mpumbavu? Ni mshenzi ama si mshenzi? Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja bwana? Tumeelewana? Kiambu hoye! Kiambu hoye! Sikizeni, mimi nawaambia wale majamaa, si ndio? Wasitutishe na mambo ya one term, wasitutishe na blackmail ya one term. Sisi ni watu tuko na akili bwana. Watuambie sera yao, watuambie mpango yao, na kama hawana mpango watafute nchi na wananchi wa kwenda kuwadanganya. Tunaelewana? Don't blackmail us. Don't threaten us. We have a plan. We have a program. We are transforming Kenya because we have an agenda for our nation. Wale wa jamaa wengine, they have no agenda, they have no plan, they have no vision, they have hata akili hawana. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Limuru hoye! Ai, ai, ai. Basi nyinyi mnajua sawa sawa, si nyinyi mnajua leo tuko na mchezo ya Harambee Stars. Wale wana Harambee Stars, mimi niliambia Harambee Stars kila game wakishinda, kila mchezaji shilingi milioni moja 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 moja. Wakienda draw na walipa nusu milioni kila mmoja wao, na tayari ile walishinda nilishawalipa milioni moja moja. Ile draw ya juzi nimewalipa half a million kila mtu ya wale Harambee Stars. Leo mimi naomba nyinyi wa Kenya tuwaombee ndugu zetu Harambee Stars ili washinde game ya leo. Wangapi wanaombea Harambee Stars nione jameni? Si ndio? Na nimesema kila mtu acheze kama yeye. Wale wachezaji wetu Harambee Stars wacheze kama wao. Nyinyi mafans mcheze kama nyinyi. Na mimi nitacheza kama mimi. Ndio Harambee Stars iweze kufaulu. Tuko pamoja? Wakifunga bao nyinyi mnashangilia, mimi ninalipa. Ama namna gani bwana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi wenye kuamua mambo ya MCA ni nani? Ni nyinyi ama ni wale? Mwenye kuamua mambo ya mbunge, mama county, rais, ni wale wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Si ndio? Si ndio? Kwa hivyo my friends, watu wa Limuru, mimi nimefurahi sana kufika hapa. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mpango ya kubadilisha Kenya haiwezi kusimamishwa kwa sababu ya watu ambao hawana maono. They cannot stop us from transforming our nation. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana. Nilikuja hapa kuangalia na macho, kwa sababu wale watu wenye uongo mingi wanasema ya kwamba hakuna kazi inaendelea Kenya, lakini mimi nataka nimjue ya kwamba tutasimama kidete, na nyinyi vijana mkimaliza kujenga hii, mimi niwapangia ingine, muanze kujenga ingine hapo, tusonge mbele kama wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo asanteni sana.
Hapa niko na Injinia Kiragu ambaye ni mbunge wetu.